Unajua ndoto zangu ni zipi endapo kama nikipiga mpunga?
Aha.
Sorry.
Nani huyo?
Shemeji yako ambaye niligombana naye kipindi kile, naona leo kanipigia tu yajenge.
Achana na mambo ya kuongea na mademu mzee. Tuangalie kwanza ile ambayo liko mbele yetu. Au mademu anaweza akatukwamisha.
Baridi.
Sawa, nakuelewa. Oya. Yule bosi amenipigia. Amesema niende nikachukue mzigo kabisa. Kwa hiyo wewe muandae andae. Naenda kuchukua pesa. Usiku nikirudi tunamfungasha, naenda kumpeleka.
Fresh, haina noma. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. I'm so happy. Joka. Baby.
He, vipi? Haujatarajia ujio wangu?
Amna vipi kwani?
Safi, mimi nimekuja tu tupige story.
Sasa sikia. Twende kwa pale nje kidogo tukonge, maana humu kuna joto sio poa.
Sawa.
Naam baba, nakusikiliza.
Kwanza kabisa nataka nijue umemwacha huyu binti moja kwa moja au umempa likizo tu? Maana vijana wa siku hizi mnafanya mapenzi kama vifurushi vya bando.
Sijamwacha, tumeachana.
Hatujaachana, bali wewe ndio umeniacha.
Vyovyote vile.
Sasa mmekuja kugombana hapa nyumbani kwangu tena?
Baba, mimi sija hapa kiugomvi. Kiukweli mimi nampenda sana mume wangu, lakini ndo ameamua kuniacha mimi.
Sasa na wewe nyamaza basi. Watu watajua hapa kuna msiba. Niambie. Nataka uniambie sababu za kumwacha ni zipi?
Baba, kuna mambo ambayo naona hata aibu kuyazungumza hapa. Ila kwa kifupi baba, mambo hayakwenda vizuri.
Mapenzi yalivyo kijana wangu hayajawahi kwenda vizuri. Ndio maana kuna milima na mabonde. Kwa mnatakiwa kuvumiliana.
Baba, kiufupi mimi simtaki mwanamke.
Nimekuletea chai.
Asante, mimi situmii.
No, kunywa hata kidogo. Itakufanya mwili kuwa fresh.
Sisi watu tumii hiyo kabisa.
Na ndio maana natamani sana kufanya documentary ili nijue chakula gani mnatumia na nini hampendi na maisha yenu kwa ujumla.
Nisaidie kwanza kumpata mdogo wangu, kisha nitakupatia chochote kile unachokitaka.
Niko tayari kufanya chochote ili mradi tu niamini.
Upo tayari kunilinda?
Ndiyo, ikibidi hata kutoa uhai wangu ili nikulinde, basi mimi niko tayari.
Kweli?
Kweli niamini, na ndio maana nimekuwa tayari kuachana na mpenzi wangu kwa ajili yako. Natamani kukujua kiundani zaidi.
Unajua mara ya mwisho uliondoka bila maelewano mazuri. Hivyo basi ningependa kutumia hii fursa. Vipi?
Usiongee mambo haya bwana mbele ya mtoto.
Basi nimeelewa.
Basi aende ndani akatulie.
Ah, sawa. Lakini baby, kuna kitu nilisahau kukwambia. Humo ndani kuna dada yangu ambaye ni mgonjwa sana na yupo amepumzika. Jioni mjomba akasema kwamba atakuja kumpitia ampeleke hospitali. Niamini baby, najua unaweza ukawa na mashaka.
Mbona unajishtukia?
Sijataka unihisi vibaya pale ambapo dogo akienda ndani alafu akakuta mtu.
Sawa, hakuna shida.
Haya mtoto, nenda. Na humo ndani kuna anti amelala, usimsumbue, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo baby, mimi nakuomba unisamehe. Na licha ya yote hayo, mimi niko tayari kuja kwenu, nitoe mahari na nikuoe.
Ha, Aunt Rafiki.
Kwa ndio umekoma kabisa kuniambia sababu ni nini?
Labda yeye aliyekuletea hayo mashtaka ndo aeleze shida ni nini.
Yeye amesema ulikuwa unampenda binti Nguva, kwa ndio maana ukaamua kumtimua.
Sio kweli, mwambie aeleze yote.
Eti mama, kuna mengine labda.
Ni hivyo tu baba, ila kama ametaka tuachane sawa, basi tugawane hizo mali.
Ugawane mali wewe na nani?
Sheria ndo inasema hivyo.
Hakuna kitu kama hiko. Hata kitu kimoja sijatafuta na wewe.
Tutaona.
Aunt Rafiki. Aunt Rafiki. Umefikaje hapa?
Umefikaje hapa?
Lakini Skoba, mimi hata sikuamini wewe. Haya, wewe la mali umeitoa wapi? Wakati kila siku unaniambia kuna dili unazisikilizia. Na usikute mdada unaosema mgonjwa humo ndani, usikute ni demu wako.
Niamini baby. Basi, acha nikwambie ukweli. Ule mchongo ambao nilikuwa nausubiri kwa muda mrefu sasa umeshatiki. Yule nguva nilikuwa namtafuta yule.
Anti Muli, Aunt Rafiki yupo mule ndani.
Yuko wapi?
Mule.
Mimi ni muuaji kivipi? Nimemuua nani? Lini? Wapi? Ah, hivi kwa nini watu wanaamua kunifanyia hivi? Au kwa sababu sasa hivi napendeza, navaa vizuri, so hawahitaji kuona mafanikio yangu. Ah!
Unaenda wapi?
Naondoka.
Unaondoka kivipi sasa?
Kwani ulitaka nikae hapa kwako milele? Nakupisha ili uwe huru na maisha yako binafsi. Nitakuja kukutembelea siku nyingine.
Please usiende. Mimi nimeshakuzoea. Pia huko nje sio salama, kuna watu wabaya wanakuinda. Lakini ukibaki hapa kwa usalama wako pia sio vibaya.
Baby, huyu ndo yule Nguva ambaye anakwenda kutupatia utajiri na pia ananipatia pesa zile za kuja kukutolea barua na kukuoa.
Hapana, kama ni huyu siungani na wewe.
Huungani na mimi kivipi?
Mwachie huyo aende zake. Mimi namfahamu, hana shida.
Unamfahamu? Wewe unamfahamu vipi Nguva?
Wewe elewa, namfahamu na umwache aende, na usipomwachia natoa taarifa polisi.
Hapana. Niko tayari kukuacha wewe, lakini sio kuacha hii pesa iondoke.
Sawa, na mimi siwezi kukuacha ukamuumiza huyu.
Basi kuanzia sasa hivi wewe ni adui yangu.
Whatever, na tuondoke.
Tulia hapo. Unaenda wapi? Humu hautoki.
Tafadhali nakuomba usiende nje huko, sio salama kwa upande wako.
Hata nikibaki hapa pia sio salama, kwa sababu huwezi kunilinda.
Mimi niko tayari kukulinda, ila nje sio salama kwa upande wako. Umeua askari wawili, lakini mimi nimekuhifadhi ndani kwangu, na mimi ndo shahidi pekee niliyerekodi tukio zima na simu yangu. Ila kukuonesha ni jinsi gani nakuthamini, basi nitakufichia siri.
Kweli?
Hakika.
Eti kaka, mimi naonekana kuwa muuaji kweli?
Hapana mdogo wangu. Kuna nini kwani?
Wamenipandikizia kesi huko eti nimeua askari.
Umeua askari?
Eh.
Eti kwa unavyonijua mimi mdogo wako, naweza nikaua askari tena wawili kaka, wawili. Yeah. Ah.
Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Unaniona, unanisikia? Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika katika pumzi ya mwisho.